Mambo ya KANU. KANU hata hatutaki kusikia kwa hii Baringo.
Yes. Yes.
Wapi mashamba ya Kapkut ndio tuongee sasa. Senator Gideon, you should know this. The people of Kapkut are suffering every day because of the regime of KANU. Mashamba ilitolewa, Mechela atakapatia watu ya Kapkut ile ya Kabarnet. Alafu mnatuambia KANU. We go back to KANU. Hey, no way. We suffered enough in KANU, but we cannot go back to KANU. Today walikuwa wanahamasisha, walikuwa wana launch mambo ya digital ya KANU. Usikia wananchi wanasema hiyo. Eti mnafanya digital. What is digital? Watu ngapi wako na hiyo digital online? Inge gogo enemy, gogo anajua ile ya kijiji huko anajua digital ni nini? Wewe unafanya digital na watu wanakufa njaa, Gideon senator. Ati unafanya digital, watu wanapata landslide hapa Kapkut, hapa Sore, na wewe unakaa Nairobi, alafu unasema tuna launch digital. Digital ni nini? Digital wane? Sisi tulitoka KANU. There is nothing in KANU that we can go back. This is a new generation, Gideon. You are in a slumberland. You are not in the ground. You are absent. Alafu wacha sasa, hata Kabarak sio Rift, sio Baringo County. Kabarak iko Nakuru. Alafu Alpega wale wanapelekanga watu all beggars. It is not in Baringo, iko Nakuru. Wewe kama wewe ni mwenyewe kuja Sacho. Pale ni Baringo. Kabarak is not Baringo. Alpegas is not Baringo, it is in Nakuru. Wanakuja danganya sisi, alafu unatuletea failures. Failures. Ati wanakutetea KANU. What are those failures? Leta viongozi ambao wamechaguliwa. We need elected leaders who have the mandate and the authority of the people. Unakuja kutuletea Tegelon, Tegelon koma. Ati Tegelon anasema ati nitapes Sudi kumundu kumundu. Wewe ni kitu gani Tegelon? Kwanza wewe ulikuwa fail hata watu ya Salama na wako kuchagua na Mheshimiwa Kibet Ornyo. Let me tell you. Kiko emet, dunia imehama. Kwani haukuona wakati ya maandamano? I thought ulikuwa umeokoka, kumbe hujaokoka. I'm very sorry bwana, kumbe wewe umeenda direction nyingine. Kama kweli KANU inaishi, kwa nini haina MCA kwa Baringo? Sehemu ya Baringo, achana na Tiaty ile ya Kamket. Uniambie MCA hata mmoja ya KANU ambaye alichaguliwa kwa Baringo. Alafu unatuambia ati KANU. KANU kitu gani? We know kiongozi wetu ni William Ruto. And tunachagua Ruto kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye amekomaa, tena yeye he accommodates everybody. Wachana Gideon na Seneta Gideon anaendelea kuishi Kabarnet ya kuitaita watu wanadanganywa na mabrokers, hata hajui nini inaendelea ground, wanakula pesa yake na hajui nini inaendelea. And again I want to say this. We the Baringo people, we are clever.
Yes.
And we know that all the other tribes of Kalenjin supported the retired president, Daniel Toroitich arap Moi. Rest in peace, Kuko. For those years, I remember 92, tukipiga kura, sauti ilitoka kwamba tu support Arap Moi. Na ile tribes yote, Kipsigis, Nandi, watu ya Elgeyo, huko Kony, keba tulimbo Pokot, walimpigia kura Mheshimiwa Arap Moi. Alafu saa hii wakati ya kumpigia kura William Ruto, eti unatuambia sisi tupigie Gideon. A failure. So we don't want to be selfish. We are supporting Ruto because we are supporting nationalism. We are supporting the unity of our people. Kwa hivyo mtaka mjue leo, kama wewe senator unatoa pesa yako ati kuhamasisha, ati kurevive KANU, KANU cannot be revived. It is beyond repair. It cannot be resuscitated.
Hatuwezi rudia matapishi.
Na watu ya Baringo sio wajinga eti warudi KANU. Kitu gani hiyo? Ameche amwa komie kutitab Kalenjin.